Kaka za saa hizi.
Sogea tusalimiane vizuri. Kwema.
Nilikuwa naulizia hapa nyumba ya ibada iko wapi eneo hili?
Kwa hapa ulipo sio mbali sana. Ila sasa hizi viongozi wa ibada hawa. Unaelewa? Wacha nikusifie sifa ulizonazo. Wewe mzuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Priska.
Umeona? Katika mtaa huu hakuna mwanamke mwenye jina zuri kama la kwako. Eh? Sio kazi yangu. Muhimu kwa saizi hapa sio sehemu salama, kwa sababu kuna watu huwa wanakamatwa, wanatekwa. Hata ukizingatia kwamba hali ya hewa sasa hivi sio sawa, ni vizuri ukaingia ndani ukapumzika, alafu baadaye majira saa 12 saa 10 utaenda kwenye ibada.
Kwa maana ibada watu wanachelewa sana, wanastorm kuta mtu yote kiasi kwamba mpaka ni
Wenyewe mnasema yeyote mwenye imani na kulingania basi anakuwa hana tatizo lingine lolote. Au ukizingatia na mimi. Umeelewa?
Hapana.
Umeona sasa? Utajuaje kama mimi Mungu ndo amekuletea katika macho yako? Sio kazi yangu bwana. Mimi nilikuwa natoka, lakini sasa hivi nimeahirisha kutoka. Unaweza kuingia ndani. Twende.
Mzigo wangu uko wapi?
Lakini mama, nashindwa. Siwezi.
Nilikwambia nini?
Mama.
Lakini mama, mimi nitawezaje hivi na sina hela? Yaani mama, kulala na wasichana wanne kwa siku, na kila mwanamke siku hizi anahitaji pesa. Wapi nitatoa pesa? Na unafahamu fika ile biashara yangu ilivyo.
Utaweza mwanangu. Wala usijali.
Mama, hawa wanawake wa siku hizi kila mwanamke anahitaji hela. Ndio mtaji wangu nitautoa pale ofisini, nitakwenda kule.
Utaweza, mimi nitakupambania. Yaani mimi nipo nyuma yako. Sawa?
Kinachonichanganya mimi, kila ninapotembea nao mbegu zao nizichukue mimi. Ina maana mamangu mimi sitakuja kupenda tena. Nitakuwa hivi hivi.
Utakuja kupenda mwanangu. Ila sikiliza nikwambie. Unafikiri hawa vijana wenzako waliotajirika, unafikiri wametajirika kirahisi rahisi tu hivi? Kuna mbinu zilizofanyika mpaka wamekuja wametajirika. Utampata mtu unayempenda lakini ukiwa tayari umeshatajirika. Sijui unanielewa mwanangu?
Sawa mama.
Umenielewa? Kwa hiyo kinachotakiwa wewe pambana. Mbona ni swala dogo tu hilo mwanangu.
Na huu mzigo amenipatia yeye. Amesema kila ninapotembea nao mbegu zao niziweke huko. Lakini mtunzaji ni wewe.
Ni sawa, mimi najua siku nyingi, ila nilishindwa kukuambia kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Siwezi kukuambia hilo.
Kwa hiyo mama, wewe ulikuwa unajua kila kitu kwamba mimi nikienda kule na kwenda kukabidhiwa kitu.
Kuwa na amani mwanangu. Kila kitu kitaenda sawa.
Hey.
Baba Mungu mkuu, Mungu mtukufu, Mungu mwenye uweza, ninajikabidhi mikononi mwako mimi na tuliokopo ndani ya nyumba, naikabidhi mikononi mwako hii nyumba ikapate kuilinda, ukapate kutuma malaika zako apate kuizunguka wailinde. Na kemea nguvu za giza, nguvu za kishetani, nguvu za kishirikina, roho zote za kutaka fujo na kutaka mabadiliko na zishindwe katika jina la Yesu. Damu yako Yesu Kristo ikapate kuizunguka hiyo nyumba na kuizingira. Na kemea nguvu zote, roho zote za mapepo, za kichawi, za kishirikina zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Mungu, tupe amani, tupe utulivu katika usiku wetu wa leo. Na mweka huyu kijana mikononi mwako, yeye na mama yake wote wakawe salama. Hiyo yote ni kwa ajili ya nguvu zako wewe Yesu Kristo wa Nazareth. Damu yako ikapate kutufunika na kutufanya tukawe salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu, shusha moto wako kawe ulinzi kwetu. Mungu, tuwekee gadi, tuwekee malaika. Mungu, tujalie haya yote, naomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.